Naam. Said Hassan Albeiti, wewe katika safari yako ya tangu kusoma na nini na ukafanya utukutu tangu ubarobaro wako ukapenda hii siasa, je, watunasihi vipi sisi kama vijana tunaoinukia? Maanake baadhi ya vijana wingi watumika vibaya na wanasiasa. Je, una nasaha gani? Na vile vile swali langu la pili ni kuwa tumepata fununu kuwa 2027 wataka kusimama useneta. Je, ni kweli ama ni fununu tu za watu?
Asante sana mtoto wa shekhe wangu Abdul. Ni kwamba swala la kwanza ni kweli shab yani youth imekuwa ikitumika vibaya na wanasiasa. Hili ni jambo liko wazi na hatutaki kusema nani na si nani. Na mimi katika kukua kwangu, kwa bahati nzuri, mimi naweza kusema si kama wewe Abdul, ni mtu wa zamani kidogo. Haya matatizo yalikuwa hayajaanza sana, na tabia za miji ya zamani kulikuwa kuna adabu nyingi sana na kuheshimiana. Kwa hivyo tuliweza kupata kufahamu na kufundishwa kuingia kwenye uongozi. Mathalan leo mtoto yote akitaka kuwa kiongozi ataulizwa una pesa, una influence, una nini? Sisi zamani ilikuwa hatuulizwi, tuangaliwa tabia zetu, huyu waweza. Sasa tuambiwa sasa wewe utasimama kansela. Mimi sina pesa, haikuhusu hiyo. Wewe utasimama na utaendelea na adabu zako. Sasa wakati sisi tukisimama, tulikuwa bado tukirudi kwa watu, kwa sababu tuogopa wale watu ndio waliochangia sisi kufikia pale tunapotaka. Lakini kwa bahati mbaya leo wale wanaosimama wenyewe wajichangia katika kufikia. Sasa huwa waona wale waliowapigia kura na wakawapa pesa hawana haki ya maendeleo. Maendeleo kwa sababu yeye amenunua kura na wale youth wa kumtukana mtu amewalipa 500 na youth wenyewe wakiitwa hupewa. Sasa hili tatizo hili laweza kuondoka vipi? Mwanzo ni kuregesha uongozi wetu, local leadership. Mara nyingi Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Sheikh wangu Sheikh Abdullah Nasir akisema kuna tofauti ya wawakilishi na viongozi. Sasa sisi tumechukua uongozi tumewapa wawakilishi, na wawakilishi hutumia demokrasi. Demokrasi yaweza kuwa wengi ni waovu kuliko wazuri. Sasa ukiwa utachaguliwa na wengi ni waovu, tabani wewe utakuwa ni mwovu. Sasa tukiregesha leadership yetu, local leadership, itakuwa anaofaa ni Abduli si Albeiti, anayefaa ni Baraza si Albeiti, anayefaa ni Albeiti si Baraza, ni Albeiti si Abduli. Sasa ikienda vile kutakuwa kuna heshima. Ule kiongozi atakapokuitwa na watu wataogopa, atafanya haraka. Lakini leo sisi tukiwaita watu ndio wao hukimbia kuja kwetu sisi. Kinyume na haya nimeyapata kwa Sheikh Abdullahi na nimeyaona kwa sababu ya experience yangu ya miaka 20 in politics. Kwa hivyo tutafanya vipi? Ni local leadership irudi, itengeneze economic empowerment, na misikiti izungumze sifa ya kiongozi anaofaa bila kutaja mtu. Juma na nini, kesho kutwa tena 2027 ianze sasa. Wale watu hendea wakayapata yale mambo, wakafanyaje? Wakaona sana. Lakini leo kwa msikiti gavana akiingia, imamu atamsimamia kwenye maulidi apewe kuzungumza, wale wafuasi wataona huyu ndio anayefaa. Akija mwateni aketi kwenye maliwato nyuma kule azungumze na yule shekhe, hilo ndio tutaweza kurekebisha. Ama hili la pili kwamba 2027 niko kwenye siasa, ni kweli, si urongo. Hakuna kipindi kilichoanza tangu 2007 nilipoanza mimi sikuwa kwenye siasa, active politics, elective politics na siasa ya development niko na inshallah, kulingana na wazee kutoka Pate Siu, ndugu zangu mmoja Muhammad Hashim ambaye tulisimama naye pamoja senator wakati fulani, Ahmad Munu, wamenifuata ni ya kuniambia kwamba huu ni wakati urudi kana ka senatorial kule. Kwa hivyo inshallah na waalika na nyinyi, kama hamwezi kuja Lamu mtanipa mapeni, kama hamwezi kunipa mapeni kusema.